Cha dua na maombi, kituo cha dua na maombi cha Sheikh Sharif Majini, ikiwa mimi ndo mkurugenzi mkuu, alhamdulillah. Pembeni yangu tunaye Sheikh Omari ambaye ni naibu mkurugenzi wa Hija BAKWATA, tunaye pia hapa Sharifu Nabil. Ndugu zangu, leo tumekuja kuzungumzia mustakabali wa taifa letu la Tanzania, haswa tukielekea katika uchaguzi mkuu wa rais pamoja na wabunge pamoja na madiwani. Lakini kabla ya kuzungumzia hivyo kwa dakika chache au mbili, nitapenda nitoe salamu zetu za shukurani kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Tunasema kwamba tunatoa shukurani hizi kwa kweli jinsi alivyotuhendo au alivyotuhudumia Watanzania wote, haswa katika kipindi hiki cha korona. Kipindi cha korona kwetu imekuwa ni kipindi chenye faraja sana, tofauti na mataifa mengine. Kwa hivyo, kwa hilo leo pia tulikuwa na dua ya kumuombea rais wetu, na mmeona nje watu wengi sana. Leo tuliitenga kwamba ni dua maalum ya kumwombea rais wetu, na tumemwombea na tunaendelea kumwombea. Lakini jambo la pili ambalo tunapenda kumshukuru rais ni kwa mafanikio ya miaka minne chini ya utawala wake. Chini ya utawala wake tumeona mabadiliko makubwa sana ambayo sisi kama kituo cha dua au mimi Sharif Majini kwa upande fulani kwamba nasema pia tunampongeza rais kwa jitihada hizi, bila ya kutoa unafiki kwamba tusionekane ni wanafiki au tunajipendekeza. Tunampongeza kama Watanzania kwa mujibu wa katiba kwamba ni haki yetu kuongea, ni haki yetu kutoa maoni na ni haki yetu pia kueleza jitihada ambazo tumeziona za kimafanikio katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa namna hiyo, kwa sababu sisi pia ni wataalamu na ni mtabiri wa mambo mengi, nasema kwamba huyu ni rais wa maono. Narudia tena kwamba Magufuli ni rais mwenye maono, kwa sababu manabii na mitume walishapita, lakini wapo watu ambao ni viumbe Mwenyezi Mungu amewaweka na amewapa utakatifu, ambao utakatifu huu tunasema ni utakatifu wa kimaono. Tunasema kwamba rais wetu Mungu amempa maono, na nyinyi wanahabari mtapata uthibitisho kwamba rais Mungu amempa maono ni jinsi gani juu ya janga lililopita la korona. Maono ambayo ameyapata, mimi na wewe leo tunaongea, mimi na wewe leo tukiangaliana, mwenye barakoa ni mmoja, mimi ninakusanya kwa watu zaidi ya watu 100, lakini ninashukuru Mungu sijawahi kupata korona na sijawahi kudhurika. Hatua zote nimechukua na Watanzania wengi wanakuja kupata huduma inayostahili. Kwa hiyo tunasema kwamba rais wetu ni rais mwenye maono. Lakini jambo la pili ambalo tunataka tuzungumze kuhusiana na hali ya uchaguzi mkuu kuelekea ubunge, madiwani pamoja na urais. Kwa 100% mimi kama Sharifu ambaye pia Mwenyezi Mungu amenipa maono kama alivyompa Rais Magufuli, nasema kwamba rais wetu atashinda kwa 100%, wala sipepesi macho, sipepesi macho wala sipepesi mdomo. Naeleza kabisa kwamba, na wala simpigi kampeni, ila naeleza kwa maono ambayo tumeyaona ya mwaka huu, na kwa sababu kipindi cha kampeni kitakachoanza na kipindi cha kupigwa kura kitakapokaribia, nyota ambayo itakuwa inawaka juu zaidi ni nyota ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu maono yanaonyesha au nyota yake inaonyesha kwamba ndiyo nyota ambayo imetawala kwa Watanzania. Kwa hivyo sisemi kwamba nampigia debe, ila naeleza maoni yangu kama Mtanzania, kama Sharifu, kama kijana ambaye nimezunguka nchi nyingi barani Afrika, nchi za Kiarabu, nchi za Ulaya. Kwa hivyo maono haya niliyatabiri kama nilivyoeleza, ugonjwa mkubwa utakuja katika dunia, na leo ugonjwa huo umetokea ambao si mwingine ila ni korona. Hata ukitoka nje waulize watu wote wanaoshiriki, watakwambia kwamba Sharifu alitabiri kuna ugonjwa mkubwa utatokea, na leo ugonjwa huu umetokea. Lakini jambo la pili nataka niwaeleze wabunge wa Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani. Asilimia ya nusu ya wabunge wote maono yanaonyesha kwamba watakaorudi ni wachache, hawatofika pengine hata 50. Leo lazima niwaeleze kwamba wabunge kama hawajafanya kazi zinazostahili wakatafute kazi nyingine, wasirudi majimboni, kwa sababu wengi inaonekana kwamba bunge litakalokuja litakuwa ni bunge lenye vijana wengi, litakuwa ni bunge la watu ambao hawatotumia pesa, litakuwa ni bunge la watu ambao, yani watu ambao Mungu amewanyanyua zaidi kimaono, kwa sababu rais anayetawala ni rais wa maono. Kwa hivyo wabunge wengi watakuja ni wabunge wenye maono ambao ni vijana pamoja na kina mama na kina dada. Kwa hivyo kama wewe ni kijana, kama ni mwandishi wa habari huko hapa, Basi kwa maono ambayo tumeyaona, huenda na wewe miongoni mwa watu ambao wako hapa, yuko kati yenu anaweza akawa mbunge, aende akagombee, akagombee chama chochote, akagombee jimbo lolote, lakini haswa kwa maono ili uendane, basi jitahidi uwe nyuma ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu zangu, jambo la mwisho kabisa, nchi yetu ni nchi salama, nchi yetu ni nchi nzuri. Katika ndoto za kimaono kwamba Tanzania kuelekea kuanzia mwezi wa 7 na miezi ijayo mpaka tunachagua rais, nchi yetu itakuwa na mafanikio makubwa mno ya kimaendeleo. Tutapata wageni wengi mno sana, tutapata mafanikio mengi mno sana, na watu watafurahikia uwepo wa kuwepo katika nchi ya Tanzania. Lakini jambo la mwisho kabisa ni kumwombea rais wetu na kumpongeza rais wetu. Ametupambania na akawaona watu wa tiba mbadala, hasa kuhusiana na swala zima la nyungu. Watanzania tumepambana na korona na leo tumeona wagonjwa idadi hakuna kabisa, imepungua. Ili ni jambo linatakiwa tushukuru. Mungu anasema waman yatawakkala ala Allahi fahuwa hasbu, lakini la in shakartu la azidanakum, mkishukuru nami nakuzidishieni. Tunashukuru Watanzania kwa kusema alhamdulillah, lakini tunashukuru Watanzania kwa kusema Mungu ametupa rais mzuri. Rais huyu ataonekana mwiba kwa wengine, lakini kwa walala hoi ni rais bora sana na ni rais muhimu sana na ni rais ambaye anastahili amalize miaka yake 5 iliyobakia ili maendeleo katika nchi yetu tuendelee kuyapata. Mimi wakati anagombea mara ya kwanza kabisa niliwaeleza Watanzania katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba tumchague Magufuli, na leo tunajivunia kumchagua Magufuli kwa sababu moja, ametenda haki ndani ya Tanzania, anatenda haki ndani ya chama chake, anatenda haki ndani ya serikali yake. Ukiharibu basi cha moto unakiona, ukijifanya uko juu cha moto unakiona. Sasa rais huyu wa namna hii ni rais bora, alafu ni rais ambaye anajali zaidi wananchi. Mfano juzi tumeona kule katika jimbo la Hai sui Same kule wapi, tumeona mama mmoja amerudishiwa kiwanja chake sui shamba lake, mama ambaye ni mzee karudishiwa, aliporwa huyu. Wangapi tumeona ambao waliporwa rasilimali ya viwanja vyao, lakini rais ametoa, amempa mama yule mama kwamba mrudishieni. Hii ni kuonyesha kwamba tuna rais wa namna ya kipekee ambaye ni rais wa maono. Na mimi nasema kwamba Magufuli kwa uwezo wake Mungu ni chaguo la Mungu. Hapa watu wataniuliza maswali, kwa nini nasema chaguo la Mungu? Hata wewe ulikuwepo hapo ni chaguo la Mungu. Hata mimi nilikuwepo hapo ni chaguo la Mungu. Hakuna mtawala atakayeweza kukaa Ikulu, hata kama utawala utakuwa ni wa mabavu, wa kijeshi, wa nini, jua kwamba ni chaguo la nani? Ila masha Allahu. Jambo lolote wewe Mungu amekuandikia wakati huu, unakuja kwa Sharifu Majini kunirekodi, Mungu ameandika kwamba wakati huu utakuwepo hapa. Kwa hivyo huyu aliandikiwa ili akaisafishe Tanzania iliyokuwa na makoko ya kila namna, iliyokuwa na ufisadi wa kila namna, iliyokuwa na ubabe wa kila namna, iliyokuwa na kujimwambafai kwa kila namna. Leo hakuna mtu tena anayemnyoshea kidole Mtanzania mwenzie. Watu wote tunaishi kwa kuheshimiana, watu wote tunaishi kwa kuijali Tanzania mbele na kumweka mbele Mungu. Na hakuna duniani ukimwona rais anamtanguliza Mungu mbele, ujue huyo ni rais anayechaguliwa na Mungu. Kila jambo anakwambia tumtangulize Mungu. Kila jambo anakwambia niombeeni. Kila jambo anakwambia niombeeni nisiwe na kiburi. Kila jambo anakwambia jamani mniombee. Kwa hivyo mimi nasema kwa asilimia fulani nimejumlisha leo mambo matatu. Kwanza, tumemshukuru rais kwa mambo ambayo ametufanyia kipindi tulichokuwa na corona. Lakini tatu, tumemshukuru na kumwombea rais wetu na kuwataka Watanzania wote ndani ya nchi na nje ya nchi, walio nje ya nchi waje wajiandikishe kama daftari bado, au kama wachajiandikisha wajiandae kumchagua John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu ni rais ambaye anachanganya vyama vyote. Tumejionelea wapinzani wangapi ambao wametoka kwenye vyama vyao wameenda katika serikali ya Mheshimiwa Magufuli na wamechaguliwa. Huu ni upendo ambao haujawahi kutokea. Sio kwamba wapinzani kipindi cha nyuma walikuwa hawaendi kwenye chama cha CCM, walikuwa wanaenda, lakini leo kawapa fursa kubwa mno. Hii ni kuonyesha kwamba John Pombe Joseph Magufuli ni rais wa vyama vyote, na siku zote huwezi ukapendwa na wote. Hata huyo Mungu aliyetuumba, wapo ambao wanamkataa Mungu. Hata hao manabii ambao Yesu na Muhammadi wako ambao wanawakataa, lakini anayependwa na wengi ndiye chaguo la Mungu, na huyu anapendwa na wanyonge. Kwa hivyo mimi nasema aluta continua, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli atashinda kwa asilimia kubwa.
Na wabunge mliokuwa wengi huko Dodoma, jiandaeni mkafanye kazi nyingine, siwatishi, kwa sababu maono yanaonyesha kwamba baraza la wabunge watakaochaguliwa wengi ni vijana. Wabunge wengi watakuja vijana, tena wenye maono ya kipekee, kwa sababu mfumo uliowekwa tu katika ugombeaji ni mfumo mzuri sana. Tunaipongeza serikali ya Mheshimiwa. Hili ni jambo la kipekee. Hata mimi katika marafiki zangu yuko mtu mmoja.